Rais Jakaya Kikwete amewataka Watanzania kutumia vizuri uhuru wa habari uliopo nchini ili kuepusha migongano inayotokea pindi uhuru huo unapotumiwa vibaya. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na wafanyakazi wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Rais Kikwete amesema serikali inaheshimu uhuru wa habari, hivyo si vyema baadhi kutumia uhuru huo vibaya. Maria Kaparasura ameandaa taarifa zaidi.
Ni ziara ya Rais Jakaya Kikwete katika ofisi za Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora zilizopo jijini Dar es Salaam, ziara anayoifanya kufuatia mwaliko wa tume hiyo iliyotaka kumpongeza na kumshukuru kwa jitihada zake za kuimarisha na kusimamia taasisi za utawala bora katika kipindi cha uongozi wake. Katika mkutano wake na makamishna pamoja na watendaji wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Rais Kikwete akataja mafanikio ya serikali katika kuimarisha haki za binadamu na utawala bora hapa nchini.
Tumepunguza sana watu ambao wana matatizo ya njaa sana. Already kwenye nchi yetu hii sasa food self sufficiency ni 128 25%. Kwenye kupunguza umaskini tumefikia asilimia 28. Tunatakiwa kwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuna maeneo tumefanikiwa, kuna maeneo kazi inaendelea.
Na kisha ni wito kwa Watanzania kuhusu upashanaji habari.
Toa sana freedom hizi, freedom of association, freedom of expression. Watu wanasema tu, wengine wanasema sana, wengine wanapitiliza. Lakini tunaambia tu kwamba bwana, kama watu watautumia uhuru wa habari kufika mahali kuchochea vurugu kwenye nchi, kuchochea mifarakano, hiyo hatukubali. Ukitufikisha hapo tu, ukitufikisha hapo tunasema hapa hapana. Kwa wiki mbili hutachapisha, na ikizidi kabisa na basi wewe kafanye shughuli nyingine, lakini hii acha. Ndio maana uhuru ule hauwezi kuwa ni uhuru tu wa kufanya lolote, hata kama hiyo nchi mnakwenda mnaibomoa, watu watakufa, nasema wacha wafe tu ndio uhuru wa habari. Nasema na serikali inao wajibu. Ina wajibu. Serikali inao wajibu. Sasa tunaheshimu sana uhuru wa habari. Mimi mtu akisema kwamba Kikwete nchi imemshinda, haikunishinda. Ilivyokuwa 2005 sivyo ilivyo sasa.
Bahame Nyanduga ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, yeye akawa na ushauri kuelekea uchaguzi mkuu.
Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wahusika wote katika ngazi za vyama vya siasa, tume za uchaguzi zote mbili, watendaji mbalimbali wa vyombo na taasisi zote zitakazosimamia uchaguzi mkuu na jeshi la polisi, wazingatie haki za binadamu na misingi ya utawala bora na kuhakikisha kwamba mchakato wote kuanzia kampeni, upigaji wa kura na utangazaji wa matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu unafanyika kwa haki.
Wakati wa ziara yake kwenye tume hii ya haki za binadamu na utawala bora, Rais Kikwete amekabidhiwa zawadi kutokana na mchango wake katika kuimarisha haki za binadamu na utawala bora hapa nchini. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.